Haleluya, haleluya ndugu mtazamaji, ninakusalimia popote unapotutazama. Ninaamini kabisa Mungu amekutia nguvu na upo tayari kusikiliza maarifa kutoka kwenye hii madhabahu. Basi naomba tuombe kwa pamoja kabisa. Unaweza nawe pia ukaomba pale ulipo kwamba Mungu akuguse kwa yatakayotoka kwenye madhabahu hii, yakusaidie, yakupe hatua. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Nimekuja kwenye madhabahu yako Mungu ili kunena yale uliyokusudia kwa wakati huu. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji Mungu, neema yako ikawe kubwa ikimsaidia lile kusudi lako kwake likatimie. Mungu ukaponye moyo wake, Mungu ukampe hatua mpya, ukampe tumaini jipya katika jina la Yesu. Roho ya ufunuo ikatamalaki mahali hapa na neema yako ikajidhihirishe wazi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Leo tuna somo lingine tena ambalo linaitwa mambo matatu yatakayokusaidia kuponya au kulinda moyo wako. Mambo matatu yatakayosaidia kuponya au kulinda moyo wako, au kuponya na kulinda moyo wako. Mambo matatu yatakayosaidia kuponya na kulinda moyo wako. Ukitazama kwenye Biblia tunaona neno moyo likiwa lina maana ya pekee sana. Tunaona watu wengi sana huku duniani wanasema moyo unauma, moyo unauma. Wengine wanakwambia moyo wangu umekataa. Wengine wanakwambia moyo, maneno mengi ambayo yanahusisha moyo. Sasa leo nataka twende tukaangalie kibiblia huu moyo, kwa sababu kama tunataka tuuponye moyo wako, kama Mungu unataka kuponya moyo wako, kulinda moyo wako, lazima ujue moyo kibiblia na ujue mambo kadhaa au kanuni kadhaa za kuweza kukusaidia kulinda huo moyo, lakini pia kuuponya huo moyo. Kwa hivyo twende tukarudi kwanza, na nilikuwa nataka turudi kwenye maana kabisa ya moyo. Sababu watu wengi wanadhani moyo ni huu unaodunda. Tunavyoongelea kibiblia, wanasema linda sana moyo wako. Kwa maana moyo wa mtu ulipo ndipo hazina zake zilipo. Kwa maandiko yote hayo ukiyasikiliza watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba okay, huu moyo unaozungumzwa hapa ni moyo gani au ni kitu gani kinachozungumzwa hapa kama moyo. Sasa ukirudi kwenye Agano la Kale, tunajua Agano la Kale lilitafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiebrania na Agano Jipya kwenye lugha ya Kigiriki kwa asilimia kubwa na Kiyunani. Sasa ukiangalia kwenye Agano la Kale, neno moyo lilitafsiriwa kwenye neno linaitwa leivu. Leivu lilikuwa ni neno la Kiebrania ambalo lilikuwa linamaanisha utu wa ndani, mapenzi ya mtu, hisia, ufahamu au kitovu cha kitu fulani. Au kitovu cha kitu fulani. Ndio maana ya neno leivu, linaandikwa Leb lakini linatamkwa leivu. Na ukisoma ili andiko kwa mara ya kwanza kabisa, ukisoma kwenye mstari wa kitabu cha Mwanzo 6:5 pale anaposema Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi analoliwaza mwanadamu moyoni mwake ni baya siku zote. Hii aliyosema kila kusudi analoliwaza moyoni mwake, ndio hiyo maana ya kila kusudi analoliwaza leivu yake, ndani ya leivu yake, yani moyoni mwake ni baya siku zote. Kwa hiyo alitafsiri kama kitovu cha kitu fulani, maana kitovu cha mwanadamu. Kwa maana nyingine alitafsiri kama kitovu au yani kitovu cha mambo yote yanayotokea kwa mwanadamu. Na ukirudi kwenye Agano Jipya kwenye lugha ya Kigiriki utaona moyo lilitafsiriwa kwenye neno linaitwa kardia. Kardia, nadhani ndiko likopatikana neno cardiac. Sasa kwenye kardia pia lilimaanisha hivyo kwamba ni kitovu cha mwili wa mwanadamu, lakini pia lilimaanisha kiti au makao ya hisia kama hasira, furaha na pia makao ya mawazo na mapenzi yote ya mwanadamu. Kwa hiyo ili neno ukiangalia ndio neno lililotumika pale, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na jirani yako kama nafsi yako. Pale mpende Mungu wako kwa akidia, kwa kaldia yako, kwa kadia yako yote au kwa kadia yako yote, yani kwa moyo wako wote. Kwa kwenye hichi kitovu ambacho kimebeba kila kitu. Kwa ukianza ukifananisha maneno haya mawili, hii leivu na kaldia, utaona kwamba kumbe moyo wa mwanadamu ndio utimilifu wote wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ndio utambulisho wa mwanadamu. Kumbe mwanadamu sio kama huku nje. Ndio maana nakumbuka Wakati Mungu anamtuma nabii Samueli kumpaka mafuta Daudi, kati alipofika mahali pale akaanza kuangalia, anaangalia kaka zake wakubwa kina Eliabu, anaangalia ndugu zake. Mungu akasema Mungu haangalii kama wanadamu, kwa sababu wanadamu anaangalia sura ya nje, lakini mwanadamu anaangalia moyo. Maana nyingine Mungu alikuwa anasema anaangalia yule mtu wa kweli aliyepo ndani. Kwa maana nyingine utambulisho wa kweli ni moyo wa mtu. Unielewe vizuri. Yaani utambulisho wa kweli ni moyo wa mtu. Ndio maana ni somo ambalo lazima tujifunze sana, ili kama tunataka kutembea na huyu Mungu, kama tunataka tutimize kusudi la Mungu duniani, kama tunataka tutembee kwenye ufalme wa Mungu kwa mafanikio, lazima tujifunze somo la moyo, kwamba moyo ni nini, moyo una nini ndani yake, na jinsi gani tunaweza kulinda huu moyo na kuponya majeraha ambayo tunayapata kwenye moyo. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:10, Biblia inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa kama imani tunapoipokea tunaipokea kwa moyo, maana nyingine mashaka ambayo ni neno la kinyume na imani, ambalo ni imani ni ya Kristo Yesu, mashaka ni ya shetani. Imani ni ya kutusongesha mbele, mashaka ni ya kutukatisha njiani. Kwa kama imani inapatikana kwenye moyo au kwa moyo, maana nyingine hata mashaka na doubt itapatikana kwenye moyo. Kwa shetani akitaka aharibu maisha ya mtu, lazima acheze pia na moyo. Na vile vile Mungu akitaka akubariki, lazima atengeneze moyo wako. Ndio maana kwa kuanzia tu kwenye imani tunamwamini Mungu kwa moyo. Unielewe vizuri, sio tena kwa akili. Hatumwamini Mungu kwa akili. Hatumwamini Mungu kwa reasons. Tunamwamini Mungu kwa moyo. Amen. Na nataka nikwambie kitu cha kushangaza kidogo. Biblia inaposema linda sana moyo wako, kwenye ile Mithali 4:23, aliposema linda sana moyo wako, kwa maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kwa chemichemi kumbe hazitoki kwenye ufahamu wa mtu, ila zinatoka kwenye moyo wa mtu. Na ndio maana inakuwa rahisi sana kwa mtu kujisikia huzuni na uchungu kwenye moyo. Na usisahau nimesema makao ya hisia zote mara nyingi huwa ni moyo wa mtu, pale mwanzo nilivyokuelekeza. Kwa unaposikia uchungu, unaposikia hasira, unaposikia huzuni, mara nyingi huwa hazikai kwenye hisia, ila huwa zinaelezewa na akili yako na hisia zako. Yaani kwamba huwa zinaelezewa na ufahamu wako huku juu, lakini makao yake inakuwaga ni ndani ya moyo. Ndio maana kwa nini mtu anakwambia huyu mtu anakuwa ana, yani kwa mfano ukiwa na mawazo mengi au ukiwa na huzuni nyingi, kwa nini hata watu wa madaktari tu wa moyo wanakwambia inaweza ikaathiri moyo wako? Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio kitovu cha yote. Kwa nini Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake, alikuwa anawaambia watu fulani wale walikuwa wanamfuata kwamba hawa Mafarisayo, kwamba hawa watu wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Alikuwa anaongelea nini? Ina maana ni uhalisia wa mtu. Hizi ni nia za kweli zilizojificha ndio zinapatikana kwenye moyo. Yaani ukitaka kujua ukweli wa mtu, utambulisho wa mtu uko kwenye moyo. Haijalishi anafanya vitu kwa namna gani, anatoa, anamtumikia Mungu, lakini ukweli wa maisha ya yule mtu uko ndani ya moyo. Na moyo wake ulivyo ndivyo vile mtu vile alivyo. Haijalishi huku nje atakuwa anaigiza kwa namna gani. Sasa usisahau somo langu la siku ya leo. Najua somo la moyo ni somo pana sana, lakini leo nataka niguse kieneo kidogo tu cha jinsi ya kuuponya na kuulinda moyo wako. Watu wengi sana wamejeruhiwa mioyo yao, wana uchungu mioyoni mwao, wengine wanamdauti Mungu mioyoni mwao. Sasa Mungu, wanaumia ndani yao kwamba Mungu, mbona imekuwa hivi? Mungu, mbona unaahidi lakini sijapata ahadi zangu? Mwingine anaumwa kwa muda mrefu, anasema mimi nimeumwa kwa muda mrefu, Mungu mbona uniponyi? Mwingine ana changamoto za ndoa, Mungu nimekuamini, nimekutolea, lakini hii changamoto mbona inyamazi? Mwingine ana changamoto za watoto, anasema Mungu, mbona watoto wangu wamekuwa hivi? Mbona watoto wangu wamekuwa tukano? Mwingine ana changamoto za kwenye kazi yake, mabosi zake hawampendi, au kuna changamoto nyingi watu wanaoinuka kinyume naye. Mwingine kwenye biashara, biashara zinafungwa. Kuna kila namna ya changamoto zinaibuka na inasababisha moyo wa mtu huyo unyamaze au uiname.
Inasababisha mtu moyo wake usiwe sawa ndani yake. Na nataka nikwambie kitu kimoja, kama moyo wako usipokuwa sawa, moyo wako usipokuwa sawa, hauwezi ukamwabudu Mungu sawa sawa. Kama moyo wako haupo sawa, hauwezi ukamwabudu Mungu sawa sawa. Ndio maana nikakwambia mojawapo ya silaha kubwa ambayo shetani huwa anaitumia ni kupanda uchungu au hali ya huzuni au hali ya kukata tamaa kwenye moyo. Kwa sababu akiweka kwenye moyo hakuna namna utapokea kutoka kwa Mungu, hakuna namna utapata utulivu wa kumsikia Mungu. Kwa sababu moyo wako una shida, sio ufahamu wako. Hujanielewa vizuri? Ngoja nikupe mfano rahisi. Umeshawahi kuona kuna mtu labda ulikuwa kwenye mahusiano naye ya kimapenzi au mahusiano ya ndoa, mkaja mkaachana kwa namna fulani au akakuacha. Akili yako inakwambia hivi kwamba haina shida, mwache aende, lakini unashangaa moyo wako unauma. Umesha kutokea hiyo? Yaani hali unayosikia kwenye akili yako na huku ndani, mtu anakuambia mimi sijielewi tu kwa nini, lakini najisikia tu vibaya. Mtu mimi sijui kwa nini, lakini tu najisikia tu vibaya, najisikia tu huzuni. Sikiliza, yaani ile huzuni ipo kwenye moyo. Ndio maana wewe akili yako na ufahamu wako unashindwa kuitafsiri, lakini moyo wako umeibeba. Mwingine amefanyiwa kitu fulani, kisa fulani, anasema anataka aache tu kazi kwa sababu amechoka na ile kazi. Kule kuchoka anasikia tu ndani kuchoka. Kule kuchoka mara nyingi huwa kuna kuwepo kwenye moyo, sio kwenye akili. Akili yako inaweza ikawa iko sawa kabisa, iko tayari kuendelea na kazi, lakini ndani ya moyo wako umechoka, hutaki kuendelea tena. Ndani ya moyo wako kuna uchungu. Kwa lazima tushughulike na moyo wako kama tunataka usogee, au kama unataka usogee lazima ushughulike, ujifunze kushughulika na moyo wako. Lazima ujifunze jinsi gani moyo wako utapona ili umwamini Mungu tena. Jinsi gani moyo wako utapona ili nguvu za Mungu zirejee tena kwenye maisha yako. Ni jinsi gani moyo wako utapona ili uendelee kutembea na huyu Mungu. Kwa sababu katika hali hiyo ambayo uko nayo ni kazi sana ya Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu hufanya kazi na moyo ulio na furaha. Ni changamoto sana kwa Mungu kufanya kazi na moyo wenye uchungu ndani yake. Ndio maana ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako, lazima kuna uchungu, lazima uondoke ndani yako. Lazima ujifunze kupokea uponyaji wa moyo wako kutoka kwa Mungu. Lakini pia lazima ujifunze kulinda moyo wako siku zote. Nilipokuwa nikisoma Biblia, nikakutana na mstari mmoja ambao ulinifunua kwa namna tofauti, na natamani nikushirikishe mstari huo. Kwangu mimi ulikuwa ni mstari wa uponyaji na wa ulinzi dhidi ya moyo. Na mstari huu ni wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Ni mstari mfupi tu, lakini nitauelezea kwa kina sana na naamini utakusaidia wewe ambaye moyo wako umejeruhiwa kwa namna mbalimbali. Naamini leo huu mstari utakusaidia na kukuvusha. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 unasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Ngoja nisome kuanzia 16. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Alafu anafika mstari wa 18 anasema hivi, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa tuseme, acha tuweke kuanzia mstari wa 16 kwamba hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 16 mpaka 18 ili tupate maana nzuri zaidi. Huu mstari ni rahisi sana, lakini una mambo makubwa matatu. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Kwa cha kwanza kabisa, ukitaka ulinde moyo wako, lazima ujifunze kufurahi siku zote. Cha pili, lazima ujifunze kuomba bila kukoma. Cha tatu, lazima ujifunze kumshukuru Mungu katika kila jambo. Sasa mtu mmoja anajiuliza hivi kwamba nitafurahi vipi siku zote na wakati kuna matatizo, kuna changamoto? Nitawezaje kufurahi? Kwa sababu kiukweli furaha huakisi hali ya moyo. Ni kazi sana kwa mtu kufurahia matatizo. Yaani ni kazi ya mtu sana, mtu amepata changamoto ya kufukuzwa kazi, alafu anasema mimi nina furaha sana nimefukuzwa kazi. Ni kazi sana. Au mtu amepoteza pesa, 1,000,000, 200,000, 300,000, afa akafurahi kwamba sasa ninafurahi sana nimepoteza kazi. Kwa sababu mara nyingi furaha huakisi hali ya moyo. Kwa jinsi gani umepata taarifa nzuri ndio unashangaa moyo wako unafurahi. Mtu anakuambia, leo nina furaha sana, leo nina furaha sana. Nini? Sasa nimeingiziwa hela bwana, nimepata pesa fulani, leo nimepata mshahara. Bwana, kwa unashangaa furaha yako huwa inaamuliwa na hali inayokuzunguka. Sasa nikawa najiuliza kwa nini Mtume Paulo aseme furahini siku zote? Inawezekana vipi kwa mwanadamu kufurahi siku zote? Kama mwanadamu ana ups and down, ana changamoto mbalimbali, anawezaje kufurahi siku zote? Kwa hiyo likanifanya nianze kutafakari hili neno, nianze kujifunza kwamba inawezekana vipi mtu kufurahi siku zote. Nikafika kwenye Mithali 17 mstari wa 22. Mithali 17 ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi, anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Kwa hii roho ni moyo. Mara nyingine ameongea opposite kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, alafu moyo uliopondeka unakausha mifupa. Sijui kama unanielewa. Ngoja nikusomea andiko lingine alafu tutarudi hapo. Ukienda kwenye Wafilipi 4:4, Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 4, Wafilipi 4 mstari wa 4, Biblia inasema hivi, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote. Unawezaje kufurahi ukiwa na shida? Unawezaje kufurahi siku zote? Kwa sababu hajasema wakati wa njaa msifurahi. Na kuna mahali pengine anasema kabisa furahini mwangukiapo katika majaribu. Kwa nini anasema furahini? Kwa sababu moyo wenye furaha ni dawa. Moyo wenye furaha huwa unapokea kutoka kwa Mungu. Moyo wenye furaha huwa una utulivu na kupata majibu kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema furahini. Na sikiliza, nataka nikupe siri sasa. Utawezaje kufurahi ukiwa na shida? Kitu kikubwa sana, sababu kama furaha yako itaamuliwa na mazingira yanayotuzunguka, sababu binadamu wengi furaha yao huwa inaamuliwa na mazingira yanayowazunguka. Yaani ili mtu afurahi lazima apate kitu fulani ambacho kitamfurahisha. Hiyo ni duniani. Lakini sikiliza, watu wa Mungu kanuni yao ya furaha haiko hivyo. Ndio maana Paulo akawa anasema furahini siku zote. Maana nyingine alikuwa anajua inawezekana, lakini ilikuwa haiwezekani. Alikuwa anajua haiwezekani kwa mazingira haya ya kibinadamu ya furaha ambayo wanadamu wanaiongelea. Sababu wanadamu, furaha ilionayo wanadamu wengine wa kawaida ambao hawamwamini Yesu ni furaha inayotengenezwa na mazingira yanayowazunguka. Lakini furaha yetu sisi wa Kristo ni furaha ambayo haitengenezwi na mazingira yanayozunguka, bali inatengenezwa na neno la Mungu. Kwa vile Mungu anavyosema ndo kunaamua, ndo vinaamua furaha yetu sisi. Kwa Mungu kama amesema, kwa mfano ninapita kwenye majaribu. Nikishapita kwenye majaribu, naona majaribu yanakuja ya kunikatisha tamaa, ya kuniangusha. Yale majaribu sio yanayoamua niwe na furaha au niwe na huzuni. Ila kinachoamua niwe na furaha ni lile neno la Mungu juu ya hayo majaribu. Biblia inasemaje kwenye Wakorintho wa kwanza 10:3? Anasemaje? Anasema jaribu alikuwapasa nyinyi isipokuwa lililo la kawaida, na katika hilo jaribu Mungu atatengeneza mlango wa kutokea. Kwa ninapolisoma hiyo Wakorintho wa kwanza hiyo 10:13, ninapolisoma lile neno na kuliamini, maana nyingine ninajihakikishia kwamba katika hili jaribu nitatoka, nitapita. Kwa hilo kitendo cha kwanza kulifikiria hilo andiko na huku napita kwenye majaribu, inanifanya nianze kufurahi. Inanifanya nianze kufurahi. Ndio maana nasema furahini siku zote. Kwa hata ninapopita kwenye majaribu ninafurahi kwa sababu ninajua ninalo neno kwamba nijapopita kwenye majaribu Mungu atafungua mlango wa kutokea. Si kama mtu mmoja ananielewa. Nijapopita katika shida Mungu atafungua. Kwa hiyo siendi kwa sababu ya hali ya shida inayonizunguka, sifurahi kwa sababu ya hali ya njaa inayonizunguka, ila ninafurahi kwa sababu katika lile lote ninalolipitia, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa hiyo ninapita kwenye mateso, napita kwenye changamoto, lakini najua mwishoni mwa siku Mungu atanichomoa kwenye ile changamoto. Kwa hiyo hicho tu kinafanya nianze kufurahia. Na sikiliza, unapoanza kufurahi, moyo wako unapokea kitu kutoka kwa Mungu. Moyo wako unakuwa kwenye hali ambayo ni rahisi sana kupata hatua, kupata mawazo mapya na kuchanua upya tena. Kwa sababu shetani, usisahau, ameweka huo uzito kwenye moyo wako usifurahi, ili aweze kutumia kuingiza vitu vingine, roho za uchungu ambazo hauwezi ukapokea vitu kutoka kwa Mungu. Sio kama mtu mmoja ananielewa.
Utafurahi vipi ukiwa katika shida? Unafurahi kwa sababu ukiangalia kwenye hatima yako, ukiangalia kesho yako ina uhakika. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu linasema. Ukisoma Mathayo 6:33 unasemaje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine na haki yake, na mengine yote tutafanya nini? Tutazidishiwa. Kwa as long as mimi naendelea kumtafuta Mungu, najua hatima yangu iko salama. Najua kesho yangu iko salama. Kwa haijalishi naona hali ya njaa inatokea, haijalishi naona watu wanapunguzwa kazi, haijalishi naona ofisini kwangu biashara zinakuwa mbaya kwa watu wengine, lakini mimi ninachokijua hatima yangu iko salama, kwa sababu wanaomtumainia Mungu hawatoachwa. Si kama mtu mmoja ananielewa. Hicho kinanifanya niendelee kuwa na furaha. Furaha yangu isitengenezwe na vitu. Nikiangalia na huzuni, nimekataliwa, labda nimeachwa na mpenzi, nimeachwa na nani, nimeachwa na ndugu. Nikisoma andiko kwenye Zaburi 27:10 linasemaje? Linasema baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Kwa hiyo nikifikiria tu hilo andiko kwamba kumbe inawezekana kuachwa na baba na mama, inawezekana kuachwa na ndugu, lakini yupo ambaye atanikaribisha kwake, ambaye ni Bwana wa majeshi, ambaye ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikifikiria tu hivyo inanisababisha ndani ya moyo wangu niwe na furaha. Kwa hiyo ninainuka siku nashangilia kwa sababu najua kabisa okay, hata katika hali ya kuachwa, kutengwa, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Nikiwa najisikia kutokusamehe, unajua mtu anaweza kama ametendewa mabaya, na hiyo ndio kitu kikubwa sana nataka nikizungumze. Unashangaa kuna watu walikufanyia mabaya, lakini bado unakumbuka yale mabaya, bado una uchungu ndani yako. Sikiliza, ile kusamehe watu sio kwa ajili ya watu, unasamehe watu kwa sababu yako mwenyewe, sababu ni dawa unapowasamehe watu. Ndio maana Biblia inasemaje kwenye ile Mathayo 5:5-7, anasema kwa maana mwenye rehema atapata rehema. Yaani ukiwa unawasamehe watu na wewe utafanya nini? Utasamehewa. Kwenye Mathayo 6:12 anasema hivi, kwa utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe na watu wengine, kwamba unaposamehe unajiweka kwenye nafasi ya kusamehewa. Ndio maana jambo moja kubwa ambalo huwa nawaambia watu, kama wewe una uchungu ndani yako, unasema bwana mtu amekosea sana, huwa unafikiria hivi, watu wangapi wewe uliowakosea? Watu wangapi wewe uliowakosea? Alafu usiseme amini nimewakosea vikosa vidogo vidogo, ila huyu ungejua alichonikosea ni kikubwa. Wewe umejuaje kama ulichokosea wewe ni kidogo? Anayepima kosa ni kubwa ni dogo, sio ni yule uliyemfanyia kosa. Kwa kumbe mtu uliyemfanyia kosa ndio anayepima kama hili kosa ni dogo au kubwa. Kwa hiyo jifunze kusamehe watu sio kwa sababu ya wao. Jifunze kusamehe kwa sababu ya moyo wako, kwamba usiposamehe unakaribisha uchungu ndani yako, na ule uchungu unasababisha usihudumiwe na Mungu au usitetewe na Mungu kwa namna fulani fulani. Kuna maeneo fulani fulani huwezi, kuna level unaweza ukashindwa kuzifikia kwa sababu ya kutokusamehe. Lakini pia unapoacha kusamehe, mara nyingine unajiondoa kwenye nafasi ya wewe kusamehewa na Mungu. Kwa ukijifunza kusamehe, mara nyingine unajifunza kusamehewa na Mungu. Kwa jifunze kusamehe, na ukianza kusamehe ina maana uchungu lazima uondoke ndani yako, kwamba asante Mungu kwa maana mimi nasamehe, basi uchungu. Kwa ukiwaza chochote ulichokosewa na watu, wewe waza kusamehe. Ukiwaza hivyo tu ina maana tayari umeshawaachilia. Ukiona unaumwa, unaona kabisa ugonjwa ni mkali, unasoma Zaburi 91:6, 91:16 anasema kwa wingi wa siku Mungu atatushibisha. Kwa hiyo tunajua pamoja na ugonjwa na hali yote, lakini mimi najua tu nina miaka mingi ya kuishi duniani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakufanya uendelee kuwa na furaha. Umetendewa, nimekwambia uchungu, kitakacho kufanya uwe na furaha ni kwa sababu umeshaachilia, umeshasamehe, na unajua kama unasamehe kama Mungu alivyokusamehe wewe. Kwa hiyo unakuwa na furaha tena, sio ule uchungu wa mambo uliyokutendea. Haukumbuki tena uchungu, ila unakumbuka Mungu mwenye rehema na aliyekwambia wewe urehemu au usamehe. Ukikosa chakula unakumbuka Zaburi 37:25. Andiko ndio linakufanya uwe na furaha kwamba nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mtoto wake kuomba mkate barabarani. Kwa hiyo ukifikiria tu haya maandiko, ukiwa unayasoma na kuyatafakari kwenye moyo wako, automatic inaachilia furaha. Unajua kuna wakati huwa naamka asubuhi naona moyo wangu siuelewi. Yaani naweza nikawa na huzuni au naona kuchoka, naona kuzimia, kukata tamaa, lakini nikiingia kwenye maombi ninaanza kutamka neno la Mungu linasemaje. Kwamba oh, asante Mungu kwa sababu nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini hakuna mwenye haki ambaye amewahi kuachwa. Asante Mungu kwa maana wewe Mungu utanishibisha kwa wingi wa siku. Ninapoanza kuomba naona napata nguvu mpya. Kwa sababu gani? Sababu moyo wangu unakuwa umerelax. Moyo wangu unakuwa una furaha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ndugu yangu, ili kuuponya moyo wako, hebu jifunze kufurahi. Na ili ujifunze kufurahi, furaha yako isiamuliwe na mazingira, ila iamuliwe na kile kitu Mungu anasema. Ukijifunza hii kanuni, kuna muda utatoka kazini uko down, umekatishwa tamaa, biashara ni mbaya, lakini ukiingia kwenye chumba chako cha maombi, ukianza tu kuomba, unashangaa furaha imekuja ghafla.
Kwa sababu furaha yako wewe haiamuliwi na mazingira, haiamuliwi na hasara uliyopata, haiamuliwi na watu wanasemaje, ila furaha yako inaamuliwa na Mungu anasema nini juu ya jambo linalokuzunguka. Jifunze kuwa mtu wa neno, jifunze kutamka neno. Jambo la pili amesema ni kuomba pasipo kukoma. Jambo la pili anasema ni kuomba pasipo kukoma. Unajua watu wengi huwa wanaomba mambo yasipokuwa sawa. Yaani imekuwa ni kawaida watu kuomba mambo yakiwa hayaendi sawa. Mtu anakuambia, bwana, unajua bwana mambo sasa hivi, si unajua bila kuomba bwana vitu haviwezi vikaenda. Si unajua bwana kuomba bila kuomba bwana. Yaani mtu anachukulia maombi kama solution ya kusolve matatizo. Lakini sio sawa. Maombi inabidi tuombe. Biblia inasema ombeni pasipo kukoma kwenye ile wa Thesalonike wa kwanza 5:16 kwamba ombeni bila kukoma. Maana ni kuomba leo, kuomba mchana, kuomba jioni, kuomba kila siku, kuomba mambo yakiwa sawa, kuomba mambo yakionekana kama sio sawa, bado unaendelea kuomba. Na ukijifunza kuendelea kuomba, mara nyingine ni rahisi sana kuikeep ile furaha ndani yako. Ni rahisi sana kukeep ule amani, ni rahisi sana moyo wako kuwa na furaha siku zote, moyo wako kuwa na amani siku zote, sababu wewe ni mtu ambaye unaomba kila siku. Ukienda kwa Mungu, Mungu anakuisha tena na kutengeneza tena. Nataka nikushauri maombi manne ya kuomba ili uweze kuponya moyo wako, ili uweze kutengeneza moyo wako, umuitikie Mungu sawa sawa. Ombi la kwanza, ombea moyo wako wenyewe. Yaani katika ombi ambalo utaomba, ombea moyo wako. Unajua ukifika ukisoma Yeremia 17, ngoja tusome Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Yeremia 17 ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Anasema moyo huwa mdanganyifu. Kwa kumbe ni kawaida ya moyo kukudanganya. Unajua kuna watu wanaweza kuambia mimi ni mnyenyekevu, alafu hata yeye mwenyewe hajui kama yeye sio mnyenyekevu. Yaani yeye mwenyewe anakuambia mimi ni mnyenyekevu sana. Kuna mtu anakuambia mimi ni mpole sana, lakini yeye mwenyewe hajui kwamba yeye sio mpole. Akakwambia mimi nina huruma sana, lakini hajui yeye mwenyewe kwamba hana huruma. Kwa sababu moyo unamdanganya. Yaani yeye ndani yake anajiona hivyo, lakini ukimwangalia yani kweli mwenyewe, ukiona vitu vyake anavyofanya, unaona kabisa huyu mtu hana huruma. Mtu anakuambia mimi sina hasira, lakini ndani ya moyo wake una hasira. Kwa hiyo kitu kikubwa au ombi kubwa ni kumwomba Mungu auchunguze moyo wako. Mimi napenda sana ili ombi kwamba Mungu chunguza moyo wangu. Kuna muda mwingine inawezekana nikawa ninafanya vitu lakini sifanyi katika nia iliyo sahihi. Kuna muda inawezekana ninaomba hata kuomba kwangu sio kwa nia iliyo sahihi. Kuna muda inawezekana hata ninaomba haya magari, ninaomba Mungu nibariki, lakini nia yangu ndani ya moyo wangu sio sahihi. Mungu, naomba nisaidie, nitengeneze Mungu. Unapoomba maombi haya ya moyo, Mungu anaanza kutengeneza moyo wako. Kama kuna hila yoyote ndani ya moyo wako imejificha, Mungu anaanza kuiondoa. Kwa hiyo jifunze katika maombi ya kuomba, ombea moyo wako, kwa sababu una udanganyifu moyo. Unakwambia wewe ni mtu mpole, lakini sio kweli. Unakwambia wewe ni mtu mwaminifu, lakini sio kweli. Ukiangalia matendo yako yanaakisi tabia halisi ya moyo wako ambayo si sawa na hiyo ambayo unadhani ipo. Kwa hiyo jifunze kumwomba Mungu auchunguze moyo wako. Jifunze kumwomba Mungu autengeneze moyo wako. Kwamba Mungu, tengeneza moyo wangu. Mungu, tengeneza moyo wangu, unisaidie. Yawezekana kuna vitu najiona mimi ni mnyenyekevu, lakini Mungu bado sijafikia unyenyekevu. Yawezekana najiona ni mnyenyekevu, lakini kumbe na kiburi ndani yangu. Chunguza moyo wangu. Ukiomba hayo maombi katika kweli yote, utaona Mungu anazidi kukukumbusha. Kuna vitu Mungu anaanza kuviondoa kwenye moyo wako. Unaanza kuviona vitu kwa picha tofauti kabisa, picha ya kimungu. Na Mungu anaanza kuondoa ule uchungu kwenye moyo wako na kukuponya moyo wako kabisa. Unaanza kuona Mungu anaanza kuachilia roho ya msamaha ndani yako, kwamba wewe unasema ni mtu mzuri, unampenda Mungu, lakini bado umeng'ang'ania chuki ndani ya moyo wako, una uchungu ndani yako, hutaki kusamehe. Kwa hiyo katika haya maombi Mungu anaanza kuondoa huo uchungu, anaanza kukupa kusamehe. Unashangaa umeomba, umemaliza, unaachilia, unasamehe watu. Ni kwa sababu tu umekaa na kuombea moyo wako. Ombi la pili, omba kwa kutamka neno. Unajua ukisoma Waebrania 4:12, Waebrania 4:12. Ngoja nisome kitabu cha Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12.
Biblia inasema hivi, maana neno langu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yako. Tena nisikize vizuri, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Usisahau ombi la tatu nimekwambia omba, ombi la pili nimekwambia omba neno, maana nyingine tamka neno. Napenda sana ili ombi. Yaani ukienda kuomba, kwa mfano, anza kuomba hivi kwamba Mungu asante, kwa maana nijapopita katika moto hautoniunguza. Umeona hapo unatamka neno, unatamka Isaya 43. Unasema Mungu asante, kwa maana baba yangu na mama yangu wajaponiacha, wewe Mungu utanikaribisha kwake. Maana nyingine unaomba Zaburi 27:10. Kwa ukianza kutamka, kuna nguvu kubwa sana ya kuliomba neno. Yaani unalitamka lile neno. Kwa sababu ngoja nikwambie process ya neno linavyokuwa. Neno unapolisoma, unapolitafakari, unapolisoma linakuja kwenye akili yako. Unapolitafakari linashuka kwenye moyo wako. Unapolitamka linazaa. Nielewe vizuri. Neno unapolisoma, unaposoma Zaburi, baba yangu na mama yangu wakiniacha, unalisoma hivi, lakini Mungu atanikaribisha kwake, linaingia kwenye ufahamu wako. Unapolitafakari, umekaa tu unaliwaza kwamba baba yangu na mama yangu, wajaponiacha, Bwana atanikaribisha kwake. Kumbe Bwana anawakaribisha watu kwake hata walioachwa. Kumbe hata ndoa yangu, mume wangu akiniacha, Bwana kumbe ni kimbilio langu, kumbe atanikaribisha kwake. Kumbe hata watu marafiki wote wanitenge, waniseme vibaya, kumbe Bwana ni rafiki wa kweli. Kwa unapolitafakari linakaa kwenye moyo wako. Sasa unapolitamka unaanza kulitoa, maana nyingine unatoa uzima, yani lile neno linaanza kuzaa matunda sasa unapolitoa. Ndio maana anasema neno likafanyika mwili. Kwa neno linapofanyika mwili, unajua mwili ni kitu tangible. Yaani mwili ni kitu kinachoshikika. Kwa ili neno lishikike, maana nyingine litoe matokeo yanayoshikika, yanayoonekana, ni lazima litoke ndani yako. Kwa unapolitamka neno, unaposema unaomba neno, mara nyingi huwa linasaidia sana kuponya moyo wako. Sababu unalitamka lile neno. Kwa lisome, lishike neno, litafakari, afu unapoomba anza kulitamka. Anza kulitamka. Asante Bwana, kwa maana hujawahi kuacha mwenye haki aibike, wala mtoto wake kuomba mikate barabarani. Asante Mungu, kwa maana watoto wangu hawataomba mikate barabarani. Haijalishi biashara inasumbua, lakini watoto wangu hawataomba mikate barabarani. Maana nyingine hawatakosa ada. Haijalishi kazini kwangu nina changamoto, lakini watoto wangu hawataomba mikate barabarani, hawatakosa ada, hawatakosa mavazi. Asante Mungu. Kwa unapoendelea kuomba, kulitamka lile neno, lile neno linasababisha kitu fulani kwenye moyo wako, kinacheza ujasiri na amani ndani ya moyo wako, na moyo wako unaanza kupokea uponyaji. Ule uchungu unaanza kuachia moyo wako. Kwa sababu gani? Unaomba neno, unalitamka neno. Ni mgonjwa ndio, lakini unasema kwa wingi wa siku Mungu utanishibisha. Sikiza, unaomba Zaburi 91:6. Kwa unapolitamka lile neno, unapolitamka lile neno, linaanza kuzaa vitu, linaanza kuzaa vitu, linaanza kuzaa vitu. Ombi lingine la tatu ni kuombea mapenzi ya Mungu. Yaani mojawapo ya maombi ya kuombea moyo ni kuombea mapenzi ya Mungu. Kwamba Mungu, naomba mapenzi yako yasimame. Mapenzi yako Mungu yatimie kwenye maisha yangu. Yaani omba, penda sana kuombea mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Unajua wanadamu tuna mipango mingi sana. Tuna mambo mengi sana, lakini mengi sio mapenzi ya Mungu. Kwa jifunze kuomba mapenzi ya Mungu. Sikiliza, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, ungali ndani ya tumbo la mama yako nalikutakasa. Kwa Mungu alishamchagua kuwa nabii wa mataifa. Kwa Mungu anajua alichokusudia wewe kukifanya. Hebu penda kuomba ili kuwa aligned na makusudi ya Mungu. Mimi napendaga sana kuliomba ombi hili. Ukisoma ile Wakorintho wa pili ile 14 anasema tukitiisha kila fikra ipate kumtii Kristo. Mimi huwaga napenda sana kuomba ombi hili kwamba Mungu, ninatiisha mawazo yangu, ninatiisha fahamu zangu zipate kuwa aligned au kuendana na makusudi yako. Kila wazo nitakaloliwaza nilikaendane na makusudi yako. Kila mpango nitakaopanga ukaendane na makusudi yako. Kwa hiyo ninakuwa ninaomba kila kitu ninachokifanya kiwe aligned na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo penda sana kuomba mapenzi ya Mungu kama unataka moyo wako upokee uponyaji, moyo wako upokee uzima na nguvu mpya. Lakini pia ombi la mwisho Ombea wengine ili moyo wako uweze kupokea. Sikiza nikwambie, unajua tunapokuwa tumempa Yesu maisha, maana tunakuwa tuna moyo wa Kristo ndani yetu. Na moyo wa Kristo ni moyo unaowajali wengine kuliko wao. Ndio maana anasema mtu na awahesabu wengine kuwa bora kuliko yeye. Mtu awahesabu wengine kuwa bora kuliko yeye. Yesu akawa anawaambia mtu akitaka kuwa mkubwa lazima ashuke. Lazima awanawishe miguu wengine. Maana nyingine katika ufalme wa Mungu kwenda juu ni kushuka chini, na kushuka chini ni kwenda juu. Kwa hiyo jifunze kuombea watu wengine. Na unajua wale inanishangaza sana andiko lile la Mathayo, Yesu alipokuwa anawaambia Mathayo 5:44, anasema waombeeni maadui zenu, wapendeni maadui zenu, alafu waombeeni wanaowauzi. Unajua hiki ni kiwango ambacho sioni kama Wakristo wengi wakitii. Sijajua hilo andiko lina shida gani, lakini watu wengi wanashindwa kutafsiri ile Waefeso 6:12 kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kwa kumbe vita vyetu si juu ya watu wanaotuzunguka, bali ni zile roho na nguvu za giza za ufalme zinazotenda kazi nyuma ya wale watu. Kwa tunapopigana tupigane na wale watu. Ndio maana anasema waombeeni wanaowaudhi, kwa sababu wao kuna kitu nyuma yao. Kwa tunapiga, ndio maana Yesu alivyomkemea Petro kwamba toka nyuma yangu shetani, hauejui mapenzi ya Mungu. Hakumkemea Petro, alikuwa anakemea roho iliyopo nyuma ya Petro. Watu wengi wanatafsiri ndio kwamba akamkemea Petro. Ni kweli Petro ndo aliyetamka, lakini Yesu alijua kuna kitu nyuma ya Petro. Kwa hakuwa na issue na Petro, hakuwa na shida na Petro. Petro kwanza sio shetani, ila alirebuke moja kwa moja roho iliyopo nyuma yake. Na hiyo ndo vita yetu sisi. Kwa tunaposema tuwaombee wanaotuuzi, mara nyingine wale wenyewe, Petro mwenyewe Yesu anamuombea kwamba ujapotoka hapa ukaimarika ukawaimarisha na wenzako, nimekuombea Petro. Yeye kumbe alikuwa anamuombea Petro, lakini ile roho iliyopo nyuma yake aliipiga. Kwa hiyo tujifunze kuombea maadui zetu, lakini kuzipiga roho zilizopo nyuma yao. Zile roho za uchawi na uganga nyuma yao tunapambana nazo, lakini wao wenyewe tunawaombea ili wamjue Kristo Yesu, ili waache hizo tabia na siku moja waungane pamoja nasi katika uokovu. Kwa huo ndio tofauti sasa. Kwa hiyo ina maana ukiwa na ufahamu kama huu wa kimungu, utaombea maadui zako. Utaombea watu waliokuumiza moyo, utaombea watu waliokuacha na kwenda mbali. Na sikiliza, utakapoanza tu kuwaombea wale watu, tayari Mungu anaachilia amani ndani ya moyo wako. Na huo ndio moyo wa Mungu. Unajua Mungu lengo lake ni kutufanya sisi kufanana na yeye kila siku. Lengo kubwa la msingi la wokovu au la Ukristo ni kutufanya kufanana na Kristo Yesu kila itwayo leo. Yaani ni kuzidi kufanana naye, ni kuzidi kufanana naye kila itwayo leo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 3:18, kila siku 3:8, kila siku tufanane na yeye. Na sehemu ya mwisho kabisa ni kushukuru katika kila jambo. Anavyosema shukuru katika kila jambo, ina maana ndani ya kila jambo jifunze kumshukuru Mungu. Itasaidia sana moyo wako kwamba ukiwa katika changamoto mshukuru Mungu, asante. Unajua nimejifunza unapomshukuru Mungu inasaidia kwanza kukuondolea mashaka ndani yako. Kuna mambo matatu ambayo huwa yanatokea unaposhukuru. Cha kwanza, inakuondolea mashaka ndani yako kwamba nina uhakika na huyu Mungu. Unajua kwa mfano unapita kwenye shida alafu unasema Mungu asante. Unajua automatically inaondoa yale mashaka kwamba hii shida itanimaliza. Sababu tayari unamshukuru Mungu, maana unajua una uhakika naye. Kwa huwa inasaidia sana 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 kuondoa mashaka ndani yako. Kwa jifunze kumshukuru Mungu. Mungu asante kwa maana hata katika hili wewe upo. Kwa ukisema upo, maana tayari ina boost imani yako. Jifunze kumshukuru Mungu katika kila jambo. Cha pili, inasaidia kumrudishia Mungu utukufu. Unapomshukuru kwa kila jambo, sometimes unamshukuru Mungu kwa mambo ya nyuma, na hii ikusaidie sana. Kwa mfano, nataka mtu mmoja apone leo. Kwa mfano, ukiwa umepita kwenye changamoto fulani kubwa, mojawapo ya maombi ya kuomba ya kushukuru ni kumshukuru Mungu kwa mambo ya nyuma. Yaani usimshukuru Mungu kwa ajili ya jambo unalolipitia sasa hivi. Wewe mshukuru tu kwa mambo mema yote aliyokutendea huko nyuma. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya uzima. Kwanza watu wengi sana wamekufa, mimi sijafa. Asante Mungu. Asante Mungu kwa zawadi ulizonipa. Angalia vitu vizuri ambavyo Mungu amevipitisha kwako, hata kama ni vidogo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Utashangaa moyo wako unapata boost. Utashangaa moyo wako unapata nguvu mpya ya kumwamini Mungu zaidi. Alafu ndio unaingia kwenye jambo ambalo linakutatiza kwa sasa hivi. Na ombi la na shukrani ya jambo la mwisho, shukrani inasaidia nini? Inasaidia kukukumbusha mahali ambako Mungu amekuvusha. Unapomshukuru Mungu huwa inakukumbusha kwamba Mungu amekuvusha sehemu fulani. Asante Mungu kwa maana mwaka jana ulinipigania. Kwa hiyo inakukumbusha. Na sikiliza, wanadamu wengi wameumbwa kwa kusahau. Huwa wanasahau mambo mazuri. Yaani mwanadamu ukimfanyia mazuri 100 afu ukamfanyia baya moja, huwa ana tabia ya kusahau mazuri aliyofanya. Kwa hiyo ukiwa una moyo wa kumshukuru Mungu, mara nyingine utaanza kukumbuka mambo ambayo Mungu ameyafanya nyuma.
Sikiliza, shukrani inasaidia kuondoa shaka, inasaidia kurudisha Mungu tukufu na inasaidia kukukumbusha mahali ambako Mungu amekutoa. Nisikilize vizuri, ukifanya mambo haya matatu, ukawa ni mtu ambaye unafurahi, na nimekwambia haufurahi kwa sababu ya vitu vinavyokuzunguka, ila unafurahi kwa sababu ya neno la Mungu linasemaje juu yako. Na jambo la pili, ukawa ni mtu wa kuomba pasipo kukoma. Nimekwambia utaombea moyo wako, unaombea, unaomba kwa kutamka neno la Mungu linasemaje juu ya hali unayopitia, kuombea mapenzi ya Mungu na kuombea wengine. Nimekwambia hasa maadui zako, kuombea watu wote. Nimekwambia hiyo itakusaidia pia kuponya moyo wako. Na la mwisho nimekwambia jifunze kushukuru katika kila jambo, kwa sababu shukrani inasaidia kuondoa shaka, shukrani huwa inasaidia kumrudishia Mungu utukufu, na mwisho shukrani huwa inatukumbusha mahali ambako Mungu amekutoa. Basi Mungu akusaidie sana. Naamini ukifuatilia na kuliweka katika matendo somo hili la leo, hautaugua tena kwenye moyo wako, hautopata hasira na uchungu kwenye moyo wako, sababu utajua Mungu anasemaje kwako. Anasema wewe ni wa thamani sana, alikupenda. Sikiliza, haijalishi mazingira yanaonyesha upendwi na watu wote, haijalishi mazingira yanaonekana watu wanakuumiza, lakini Mungu anasema mimi niko pamoja na wewe hata ukamilisho wa dahari. Ina maana kumbe Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hilo tu linakufanya ufurahi. Na sikiliza, utakapoanza kufurahi katika Bwana ndipo moyo wako unapokea uzima. Moyo wako hauwezi ukapata uchungu tena. Moyo wako utaanza kupokea vitu kutoka kwa Mungu kwa utulivu zaidi, na majibu ya Mungu yatakuwa dhahiri kwako. Jifunze kuomba pasipo kukoma. Wewe ombea tu watu, jiombee moyo wako huo, usijidanganye kwamba moyo wangu mimi ni safi, napenda watu. Inawezekana una huzuni, una uchungu. Ombea moyo wako, omba kwa kutamka matamko, ombea mapenzi ya Mungu, ombea wengine, na usiache kumshukuru Mungu katika kila jambo unalopitia, kwa sababu katika shukrani itakuondolea shaka, itakurudishia Mungu tukufu, na pia itakukumbusha mahali ambapo Mungu amekuvusha. Nataka niombe na wewe ambaye moyo wako unajisikia uchungu, moyo wako kuna vitu umepitia vimekuvunja moyo kabisa, unajisikia vibaya ndani yako. Nataka niombe kwa ajili yako, Mungu akuuishe upya tena moyo wako. Fumba macho yako pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayechunguza mioyo na kuvijaribu viuno, Mungu, ninamweka mtazamaji wangu mikononi mwako sahihi. Kila roho za uchungu ndani yake zing'oke, zimwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za huzuni zing'oke, zimwachie. Roho za visasi zitoke, zimwachie sahihi. Mungu, natangaza amani yako ikapenye kwenye moyo wake sahihi. Mungu akapokea amani yako Kristo, akajue kwamba furaha yake haiamuliwi na mazingira, bali inaamuliwa na neno lako. Na neno lako Mungu linanena furaha juu ya maisha yetu. Natamka furaha juu ya mtazamaji huyu kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka furaha kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo huzuni imwachie, uchungu umwachie, mpe neema ya kusamehe waliomkosea, mpe neema ya kuachilia watu waliomkosea Mungu, mpe neema sahihi katika jina la Yesu. Na anaposamehe Mungu naye ukamsamehe, ukampe mianzo mipya. Baba, asante kwa maana wewe ni Mungu unayetupenda na kutuwazia mema. Kuanzia leo, mfalme mwema, amani yako isipungue juu ya moyo wake. Msaidie kulinda moyo wake kwa kuendelea kukutumikia wewe, kwa kuendelea kuomba, kufurahi pamoja na kushukuru katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Usisahau, ili kuendelea kulinda moyo wako, uendelee kuwa na hiyo furaha, mambo ya kufanya ni yale yale matatu: ni kuendelea kufurahi katika kila jambo, kuendelea kuomba pasipo kukoma, na kuendelea kumshukuru Mungu kwenye kila jambo. Hivyo utafanya uendelee kulinda moyo wako, uendelee kutembea na mapenzi ya Mungu. Na pia nimekuombea, naamini moyo wako Mungu ameuponya. Achilia, endelea kufurahia wokovu na kumfurahia Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Nataka niombe na wagonjwa. Kama una udhaifu kidogo au unajisikia vibaya kwa namna yote ile, weka mkono wako mahali ambapo panauma. Kama ni mwili mzima, weka mkono wako kichwani. Baba, katika jina la Yesu natamka uponyaji wako sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, mponye mtu huyu sahihi. Mponye e Bwana, mponye mfalme mwema. Ugonjwa wowote, kansa, ukimwi, wete, upofu, ung'oke umwachie. Uziwi ung'oke umwachie. Oh, paralysis ung'oke imwachie. Kupoza kwa namna yote kung'oke kumwachie. Mgongo wake unyoke sahihi. Tumbo, maumivu ya tumbo yanyamaze kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu, kwa maana wewe ni Mungu unayeponya, kwa jina lako takatifu Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Uwe na wakati mwema, wakati wa baraka. Shalom, shalom.